Asante sana ndugu Askofu. Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Mimi naitwa Faidi Kubanda, lakini wengi mnanifahamu kama FID Q au Jasiri Tajiri wa Mashairi na Flows aka Tore, yani Top of Rap Elite. Sijui kama utakuwa nakumbuka majina. Ni furaha kubwa kuwatambulisha marafiki zangu ambao wanatokea Oman. Huku kulia kwangu huyu anaitwa Nasser Al-Salmi na huyu kushoto anaitwa Khalid Al-Barwan. Hawa ni marafiki zangu wa siku nyingi. Ni watu ambao nimekuwa nawasiliana nao kiurafiki zaidi. Khalid amekuwa ni mshabiki wa FID Q ambaye watu wengi wanamfahamu huko mitandaoni, anafahamika kama Doni la Kiarabu. Ni mtu ambaye anajua mistari mingi sana ya FID Q, pengine kuliko hata nyinyi waandishi. Kwa hiyo ule urafiki wangu mimi na yeye ndio ulipelekea yeye kupata uhuru wa kuweza kunifahamisha hii ndoto yao ya wao kufanya ziara ya kutembelea Afrika kwa kupitia kitu kinaitwa road trip, yani kwa kuendesha. Wakati ananiambia mwanzo niliona kama ni ndoto, lakini pia nikakumbuka kwamba hawa ni Waarabu. Waarabu hawana starehe nyingi sana zaidi ya kuendesha magari na kwenda kutembelea sehemu ambazo vitu ambavyo kwao hakuna, kama sehemu zenye ukijani kijani na vitu kama hivyo, kwa sababu wanatokea kwenye jangwa hao. Kwao kuna mchanga tu na miamba basi. Kwa nini niliona kuna umuhimu wa kuwasupport? Nimeona kuna umuhimu wa kuwasupport kwa sababu marafiki zangu hawa wenyewe ni riggers, yani ni wachimbaji wa mafuta. Wanakotokea kule, wanatokea katika sehemu ambao wanaishi kijamii zaidi, na kule waga wanaishi na laws na principles mainly, kwamba sisi ni watu ambao tunafanya kazi hapa, tunaheshimiana na kupendana. Kwa hiyo nikasema kwamba kuna kitu kinaitwa nguvu ya mdomo, promo ya mdomo, promo mdomo, word of mouth tunaita, kwamba hawa kama watapata treatment nzuri au experience nzuri hapa watapokuwa, hawa wanaweza kwenda kutufanyia promo mdomo huko kwa rafiki zao wengine, angalia nilikuwa Tanzania, hapa niko Katavi, angalia hizi waterfall huku, zikapelekea sisi tukapata watalii wengi sana. Kwa hiyo mimi kama influencer wa masuala ya utalii nikaona nianze na hawa ambao ni kama marafiki zangu kwa kuwashawishi kuja na kuwapa support na kushirikiana nao mwanzo mwisho. Nisingependa kuongea mengi hivi sasa kwa sababu mimi huwa nakuwa na mengi ya kuongea. Ningependa kupitisha hii nafasi kwa ndugu Khalid Barwan atufahamishe nini hasa kilichowapelekea wakaona kuna umuhimu wa kufanya hii road trip na nini malengo yao na nini ambacho wamedhamiria au wanatarajia kukipata. Karibu ndugu Khalid.
Sasa kabla nadhani tusogeze ile sauti.
Nifahamu kama Khalid Mbongo, nikiwa nimeshirikiana na mwenzangu Nasoro Salmi Forest King au maarufu wake sana tunamuita Nasoro Chai. Hivyo basi wenzetu waliishia Rwanda kutokana na muda ulikuwa hauwaruhusu, walitamani kuja Tanzania lakini na majukumu ya kazi pia yalikuwa yamewakabili, kwa waliishia pale Rwanda, wakaamua kukata tiketi na kurudi Oman kuendelea na harakati zao za kazi. Walioondoka ni Sultan Al-Naamani na kuna Aziz Al-Zakwani na kuna Wail Al-Yakubi, na tuliachana pale na sisi tukaikamilisha safari hii mpaka Tanzania na hatimaye kufika Dar es Salaam. Safari hii ilianza Omani na tulipita nchi mbalimbali zinaelekea kuwa 9. Tulianza na Emirates kupitia Abu Dhabi na moja kwa moja tukaenda mpaka Saudi Arabia, Jeddah. Kisha pale tulienda kwenye ofisi za usafirishaji kwa sababu kuna kipande fulani cha bahari lazima tukivuke, njia ya gari inakuwa ni refu sana. Kwa hiyo tulienda tukafata process, tukamalizana na makaratasi yao na nini, kwa wakazichukua gari zetu na kuziingiza kwenye meli, na sisi wenyewe tulipanda meli ile na kuvuka taratibu mpaka Sudan. Hivyo basi tulipofika Sudan tulizitoa gari zile na tukamalizia makaratasi yetu na kila kitu, na baada ya hapo tulianza safari hiyo moja kwa moja kuelekea Ethiopia. Hivyo tuliingia Ethiopia vizuri kabisa bila tatizo lolote, na Ethiopia ndo tulianza kuona uzuri wa Afrika na tulianza kuona ile green na mandhari kama mlionayo Tanzania, na ikatupa raha na tulianza kujisikia fresh na kuendesha bila kuchoka. Hivyo basi pale Ethiopia tulikaa siku 5 katika sehemu tofauti tofauti.
Na hatimaye taratibu tunasogea tukaingia Kenya. Moja kwa moja tulienda mpaka Nairobi. Tulipofika Nairobi pale tulikutana na jamaa ambao tunajuana nao na kufahamiana nao, walitupokea vizuri na wakatutembeza sehemu mbalimbali zilizopo Nairobi, kwa sababu tulikuwa tunaenda na muda na tunazingatia mapatano tuliyokubaliana. Kwa hiyo pale Nairobi tulijitahidi tukakaa siku 2 na kumake sure kama tuna enjoy na tunapata kuona ule mji. Na baada ya hapo tuliondoka na kuelekea Uganda, Kampala. Hivyo basi tulipofika Uganda tulichukua hoteli, tulipumzika na tulidecide kukaa siku 4 kwa namna moja ama nyingine, kupumzika na kuosha gari zetu na kuangalia vitu vidogo vidogo ambavyo tunaweza kuviweka sawa na kutembea sehemu moja na nyingine za pale Uganda. Na hatimaye baada ya siku 4 tuliondoka pale na moja kwa moja tulienda Rwanda. Tulipofika Rwanda, tunashukuru watu wa Rwanda walitupokea vizuri sana, kwa sababu katika grupu lile kuna watu wawili wenyewe ni wazawa wa pale Rwanda. Kwa walitupokea vizuri sana wao na familia zao, na kitu kizuri zaidi ilikuwa ni New Year. Kwa hiyo tumefika tarehe 31 kuingia tarehe 1. Hivyo tulipata mapokezi mazuri, na siku ya pili tuli celebrate New Year yetu vizuri, walituchinjia mbuzi na tulifanya gathering na jamaa walioko pale na tulikaa siku 4. Na baada ya hapo tuliagana na wenzetu na kukamilisha safari hii mimi na ndugu Nassor, na moja kwa moja kuingia Tanzania. Sasa ndamkaribisha Nassor, kuna kitu kidogo alikuwa anataka ku-add na wasalimie, alafu nitarudi.
Na nchi nyingi sana. Kwa hiyo hatuna budi isipokuwa kusema wote inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Vivutio mbalimbali vilivyopo nchini Tanzania kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii na kuona sehemu mbalimbali za vivutio hivi kama tulivyokuwa tunavisikia. Nchi ya Tanzania inatajwa kuwa iko nafasi ya juu sana na inasemekana ni nafasi ya pili katika uzuri na maeneo makubwa ya kitalii ikiongozwa na Brazil. Lakini cha kusikitisha, kutokana na umaarufu huu na kuwekwa namba 2, watu wengi hawalitambui hili na hawalipi kipaumbele, na watu wanakuwa wanatembelea nchi ambazo wanaamini kabisa zina ukubwa na uzuri na kweli zina mandhari ya kuvutia na zinaongoza katika utalii kama vile Dubai, unaweza ukasema Egypt, South Africa na sehemu zingine nyingi sana. Wanatengeneza kipato kikubwa sana kupitia hii sekta ya utalii. Wamespendi pesa nyingi na leo wanaona matunda yake. Hivyo basi Tanzania ina nafasi kubwa sana katika dunia na kuonekana na mandhari na sehemu kubwa ambazo zinavutia zaidi, lakini cha kusikitisha hakijapata kutangazwa au hakijapata watu kukifahamu vizuri jinsi kilivyo, kama tulivyopita tukaona sisi na tukaamini haya maneno kwamba Tanzania ni nchi ya pili duniani. Tukaona kwa nini sisi tusifanye moja ya kuitangaza nchi hii. Unaona bana, kuja kutembea na kuonyesha watu kama Tanzania ni nchi kubwa na inajulikana sana katika mambo haya. Hivyo basi mwaka 2016, miaka mitatu iliyopita, tulikaa na tukaanza kuipanga safari hii mimi na wenzangu, na hatimaye tukakubaliana makubaliano kama tufanye road trip, tuondoke kule na gari kuja Tanzania kuiona Afrika kiujumla na kuiona hasa Tanzania. Kwa sababu mara nyingi tumekuja Tanzania lakini tulikuwa tukipanda ndege, tunashuka airport, unaenda kama ni Mwanza, Nzega, vijijini, unakuwa umemaliza. Hivyo basi tukasema tukija na gari tutakuwa na uhuru zaidi na tutapata kutembelea sehemu mbalimbali zaidi. Hivyo likaja wazo na fikra ya kufanya hii road trip. Basi tukafanya road trip hii, lakini kulikamilisha hili tukaona sisi kama sisi hatuwezi kulikamilisha kwa sababu nia na madhumuni ni kuitangaza nchi. Hivyo basi tukaona ni bora tuangalie watu maarufu au watu ambao wametuzunguka katika jamii wanaweza kutu support kwa namna moja ama nyingine kwenye hizi social media. Hivyo bwana Farid Kubanda niko naye karibu zaidi, nikawa nimemtonya hichi kitu naye akalipokea vema kabisa na kutusaidia kwa hilo.
Pamoja na wasanii wengi na watu wengi Tanzania walitupa msaada huo, ambacho tunawashukuru wote kwa ujumla. Hivyo basi wamejalia na Mwenyezi Mungu kaleta kheri zaidi, amejalia jambo hili kuwa mpaka leo hii tumefika hapa Dar es Salaam na tunaweza kuonana na kuongea mawili matatu. Hivyo basi tumwacha Naso amalizie pia maongezi yake alionayo.
Bwana Farid, na naamini kabisa kupitia njia yake anaweza kusaidia na kuhamasisha vijana wengi kuwa na moyo wa kuendeleza swala hili la utalii hapa Tanzania. Na vile vile bila kusahau, napenda kuishukuru serikali ya awamu ya tano kwa sababu sisi mara nyingi sana tunakuja Tanzania, lakini kwa kipindi cha miaka miwili au mitatu tulikuwa hatujaja, ila tumekuja safari hii tumeona maendeleo makubwa sana, hasa katika barabara, ambacho ni kitu ambacho kilikuwa kinatutisha sana katika upande wa barabara kama zinapitika au hazipitiki. Lakini tumeona barabara ni nzuri sana na tumepita mikoa mingi sana. Baada ya kutoka Rwanda tukaja tukaingia Geita, tukaingia Kahama, Shinyanga, tukaelekea mpaka Tabora, tukashukia Mpanda, mkoa wa Rukwa, Sumbawanga, alafu tukaijia Mbeya mpaka Morogoro, kisha mpaka leo tuko hapa Dar es Salaam. Katika njia hizi zote tunashukuru kuna harakati za utengenezaji wa barabara zinaendelea, ambayo ni Tabora Mpanda, kidogo ilikuwa njia sio nzuri, lakini kuna harakati za kuendeleza njia. Kwa hiyo hili pia tunashukuru sana serikali ya awamu hii kwa kuweza kuturahisishia njia na barabara. Kwa maneno haya machache, tunapenda kuwashukuru Wizara ya Mali Asili na Utalii kupitia Bodi ya Utalii, waandishi wa habari wote mlioko hapa, Vision 2025, Get TZ on your map. Pia tunawashukuru sana kwa Kiswahili inaitwa Tanzania kwenye ramani, kama sisi tulivyoweka trip yetu katika Get TZ on your map. Ni matumaini yetu road trip hii itaamsha ari na hamasa kwa Watanzania kuweza kutembelea vivutio vya kitalii vilivyopo katika nchi hii, pia kuhamasisha mataifa mbalimbali yaliyoko nje ya nchi kuweza kuja kutembelea na kuangalia vivutio vingi vilivyo katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kama mnavyojua, sisi tumetembea nchi nyingi za Afrika tumepita, lakini hamna sehemu ina vivutio vingi na vizuri kama nchi yetu ya Tanzania. Asanteni ndugu waandishi wa habari na wote mliofika hapa na kukamilisha zoezi hili. Mungu awabariki sana. Asante.